Akajibuje?
Akamwambia, "Mama, imani yako ni kubwa."
Ndio. Mama, Tulia. Kaa chini. Imani yako ni kubwa. Hakutarajia jawabu lile kwamba hata mbwa wanakula makombo yanayodondoka katika meza za bwana zao. Yesu akasema, mama, imani yako ni kubwa. Ukiendelea inasema na iwe kwako kama ulivyoomba. Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu anakuhitaji. Anahitaji abadilishe maisha yako. Anahitaji abadilishe mfumo wa maisha yako. Anahitaji aondoe huzuni yako kama alivyoondoa huzuni ya Sara. Yuko tayari asubuhi ya leo aondoe huzuni yako kama alivyoondoa kicheko walichokuwa wanamcheka Sara. Anahitaji abadilishe historia. Jana nikakwambia yeye hubadili majira na nyakati, anabadili majira na nyakati. Ukisoma katika Danieli, Biblia inasema yeye anabadili majira na nyakati, anakata habadili majira ya kwako. Ulikuwa na majira ya huzuni, ulikuwa na majira ya kilio, ulikuwa hauna amani, unakuja kanisani umejishika, unasononeka. Bwana anataka kupe kicheko. Sara alisema watakaosikia watacheka. Natamani watakaosikia muujiza atakao kutendea Mungu wacheke na kumtukuza Mungu. Isaya 52 mstari wa pili anasemaje? Isaya 52 mstari wa pili anasemaje?
Neno la Bwana linasema, jikung'ute mavumbi.
Linasemaje? Bakosha, sikiliza, ili Bwana akutendee, anataka sasa ujikung'ute mavumbi, utoke katika uchafu. Sikiliza nikwambie, Ibrahimu alipoijiwa, alichokifanya siku ile malaika wanapita, aliwaandalia chakula, akasema ketini mle, ketini mle. Wewe hata mtumishi akipita kwako hata kikombe.